Yangu mambo vipi? Wafurahi
Nimnunie nani? Na maisha ameyakosea mwenyewe. Maisha ukiyakosea mwenyewe huwezi kumnunia mtu. Unaangalia tu ulipokosea wapi, ili mradi siku zijazo.
Kama mlivyokosea Simba leo mpira.
Kama tulivyokosea leo, heshima ya football. Tumeweza kutanguliwa dakika ya kwanza ya pili tu, lakini kutokana na ubora wa timu yetu tukaja tukasisha goli afu tukaja kutangulia. Football mchezo wa makosa, akaja makosa mengine tena. Ubora wa Faisal Mtoto, mchezaji ambaye namtamani, ipo siku inamshangilia kwenye timu yangu. Ubora wake akiwa katikati ya uwanja.
Wao wanasema hawamtoi.
Viongozi wa Simba kama hawana pesa
Pesa nyingi, kama mna milioni 100 hawamtoi.
milioni hata 200 ya kawaida kwa viongozi. Kila msimu tunavaa jezi kuanzia tatu shilingi 50,000 50. Tuko tayari jezi tuuziwe 200,000 jezi moja. Kila 150,000 inakaa mezani kwa ajili ya Faisal Mtoto. Mashabiki wa Simba tuko zaidi ya mashabiki 200,000 na kuendelea. Mashabiki 2,000 pisi zinazotoka kila jezi tuuzie sisi 200,000. Pisi 200,000 tuuzie kila pisi 200,000. 150,000 weka kule. Asubuhi tu ule anavyouzwa Simba Sports. Yaani kama wanashindwa, lakini mchezaji ambao mashabiki wa Simba Sports tunamtamani na ubora wake aliokuwa nao kwenye wazawa by Faisal Mtoto ni midfield ya mpira ambayo tunatamani. Alichokifanya leo kama ndio vitu vyake ambavyo ukiangalia wazawa, ukiacha kina Shomari Kapombe, kina Zimbwe Junior, basi watu wa juu pamoja na Faisal Mtoto kwenye miaka mitano sita hii ana ubora mwendelevu wa kila siku anachokifanya sahihi. Mechi ya leo kikifanya kitu sahihi, akiwa mchezaji sahihi na ana umri sahihi, ana kila kitu kwake kilichokuwa sahihi.
Chebe, leo umemtazama sana Faisal, lakini matokeo vipi? Umeyapokeaje sasa?
Siwezi kuyakataa sababu ninavyokuja uwanjani mimi sio shabiki ninaokuja na matokeo moja kwa moja. Najua mashabiki matokeo ninaokuja nao ni matatu: kuna kupoteza mechi, kuna kushinda, kuna kutoa sare. Hayo yote ndio maana hata uwanjani kifunga goli 3, 4, 5 huwaga napendaga kupiga makofi na kuwaenzi mashabiki wenzangu. Siwezi kuikimbia timu kwa kufungwa, sababu hata nikifungwa 3 nishawahi kufunga watu 3, nikifungwa 5 nishawahi kuwafunga 5, nikifungwa 6 nishawahi kuwafunga watu 6. Kwa yote yanayotokea si mageni kwenye mchezo wa football. Makosa mimi nafanya makosa na wapinzani vile vile, siku nikiwafunga kuna makosa wameyafanya. Kwa ninachoangalia ni mechi ijayo tu, najiandaa vipi kwa makosa niliyofanya mechi hii.
Ni kama Fadlu Davids leo hakuangalia jicho lake la tatu kwa haraka kwa Fabrice Luamba Ngoma.
Angalia unapoangalia kwamba yeye vile vile ni mwenzio, ni mwalimu, ana wachezaji ambao wametoka nchi mbalimbali. Kama wewe mwalimu na una wachezaji waliotoka nchi mbalimbali, wewe unakiangalia hiki kwa jicho hili na mwenzio vile vile mwalimu kuna kitu anakiangalia kwa upande mwingine, kwa hiyo inakuwa technique. Mchezaji wako kuna kitu anakiangalia na wachezaji wa wapinzani vile vile kuna kitu anakiangalia. Je, nilitumia kosa hili? Mwenzio naye anaangalia nilitumia kosa hili. Kwa hiyo tutakuja kule kule, tumia mbinu unazotumia. Football ni mchezo wa makosa. Iwe vyovyote, utatoa sare, utafungwa, utasuluhu. Pamoja kuna mashabiki wenzangu wanamlaumu kocha. Wanamlaumu kocha, sijui kuna sababu hajafanya. Kuna mashabiki wengine wanakuja wanamlaumu referee. Wanavunjia heshima mchezo wa football. Referee wa leo yuko fair play kabisa. Mechi yenyewe tu wachezaji wa Simba wameshindwa kuimaliza.
Kama mliridhika mapema.
Tulizika, ndio kama ninavyosema, kuna wengine wanaingia na matokeo. Azam FC dakika ya kwanza ametuweka, lakini mi bado na wanangu wa kapu la magoli VPB nikamwambia mechi tunapata. Na kweli tukaja tumeruhusu goli, tukapata si goli. Tumekuja tumesawazisha goli. Mechi kawa yetu. Makosa moja moja. Naambia Shabalala hajakaba kule. Football yani ina sehemu zake za kukaba na ina muda wake. Kwa sehemu aliyokuwa Faisal mpaka anapiga pasi, huwezi kumlaumu Shabalala. Yaani hawezi kuwa kule pembeni. Faisal apigiwe makofi hongera yake, na yule vile vile alikuja kufunga goli kakaa sehemu muhimu na muda muhimu vile vile. Kinachotakiwa tusiangalie matokeo ya leo, tunaangalia kwa nini tumekosea mechi ijayo. Kabla mechi ya leo, nyumbani kwangu watu wengi niliwaambia ubingwa msimu huu, mechi ya dabi ya Kariakoo, sio Mzizima dabi, ni mechi ya Kariakoo ndio itaamuru champion wa msimu huu, ndio itaamuru bingwa wa msimu ni nani. Leo Simba unaweza kushinda, ukija mechi ya dabi ya Kariakoo ukifungwa unakuwa umeacha pointi. Leo mechi hiyo tunaangalia Iwe jua iwe mvua, Simba Sports ukitaka kuwa bingwa msimu huu lazima Yanga Africans afe. Iwe mvua iwe jua, umeme ukatike wake, iwe juu ya maji iwe baharini, viongozi wetu afe mtu afe kipa, mtu aende jela, lazima Yanga afe.
Ni kama mnawindana hivi.
Ni mechi ambayo mashabiki wa Simba kwa mimi ninaitaka na ninaamini ndio itonipa ubingwa msimu huu, hata kama leo Azam tungemfunga bila kufanya vizuri. Mechi ya watani wa jadi ni kazi bure. Azam leo hata kama hafanyi matokeo na yoyote, mechi ya sisi kutoa bingwa ni mechi ya ligi kuu Tanzania bara tarehe 28 dhidi ya mbabe mwenzetu, dhidi ya mtani wetu, dhidi ya ano mwenye fitina kama sisi Young Africans. Kufa kwa yule ndo Simba mabingwa msimu huu. Hii sare imetokea tu ya leo, lakini Simba tukitaka ubingwa Yanga lazima afe.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja zaidi.